Baby, nikuulize swali.
Yes. Yeah.
Baby, if kweli unanipenda,
Yes, I love you so much. Nakupenda sana.
hautakuja kunisaliti?
Ondoa shaka kwa hilo mpenzi. Nakupenda kuliko maelezo. Labda ningekueleza kitu kimoja je, ya kwamba kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu anakuchukua na mimi nitamuomba nichukue.
Kweli?
Yes.
Promise.
Promise.
Mama? Mama, nini? Eh? Mama, unaumwa na nini?
Mwanangu, wala sijui.
Sasa usipojua nani atajua jamani? Kitu gani ambacho kinakusumbua?
Lakini najisikia vibaya sana.
Mama, basi sikiza, usilie, ngoja nimpigie Nelson, sawa? Aje tuende hospitali, sawa? Mama, basi usilie. Mama, basi nyamaza, sawa? Hello? Nelson. Uko wapi? Mama anauma, nilikuwa nakuomba uje tena tumpeleke hospitali kwa sababu ana hali mbaya, sijui nini ambacho kinamsumbua. Sasa hivi, sasa hivi. Sawa, nakusubiri. Mama, basi usilie, sawa, nakupeleka sasa hivi hospitali, sawa mama. Mama, basi usilie mama. Mama basi. Sawa. Mama.
Sia wangu kwako mwanangu, mpende sana Nelson na umshike, sababu Nelson ni kijana ambaye aliyenijali na kunithamini mimi mama yako. Nelson,
Yes, mama.
mimi nakufa na kuomba mjali sana Pinki. Nakufa na mwacha mikononi mwako. Wewe ndio baba yake na wewe ndio utakuwa mumewe. Nina maana kwamba wewe ndio kila kitu kwa Pinki. Nafikiri umenisikia baba.
Asante sana mama. Nashukuru kwa hilo mama. Kuhusu Pinki ondoa shaka kabisa mama, sababu Pinki nampenda sana. Na kuhusu ugonjwa mama, utapona. Sababu haya ni malazi tu mama. Utapona mama.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo, lakini nimekata tamaa kabisa ya kuishi. Pinki, kuomba mwanangu, mheshimu Nelson. Sitakuwa radhi na wewe kama utashindwa kumheshimu Nelson. Unasikia mwanangu?
Sawa mama, nakusikia, lakini hautakufa. Utapona tu.
Mategemeo ya kupona sina kabisa. Nawaomba wanangu, shikamaneni na mpendane kama mnavyopendana.
Mama hello.
Be mume wangu.
Unajua leo nimepata simu. Taarifa ni kwamba dada yangu anaumwa sana, amezidiwa, Mama Pinki. Hivi nataka nifanye mpango kesho uende uone wifi yako.
Sawa mume wangu. Kwani unasumbuliwa na nini wifi?
Dada yangu siku nyingi tu yuko na maradhi. Mara leo yazidi, mara hivi, mara hivi, lakini leo nasikia amezidiwa sana. Okay, tuache hiyo. Hivi Helen yuko wapi mpaka saizi mtoto wa kike?
Na wewe mume wangu kwa mawazo ya kijinga, yaani.
Mimi unaniambia mawazo ya kijinga mimi? Kijinga kabisa. Unanitusi mimi? Ya mambo ya kijinga. Nauliza mwanangu.
Yuko nje.
Yuko nje, okay. Helen! Helen! Yuko wapi? Yuko wapi Helen? Nyie ndio mnaendekeza watoto, alafu ole wako itie mimba hapa ndani. Ndio utajua mimi ni nani.
Mume wangu nakaa tunapigana pigana tu wote huu.
Napiga ndio. Kuogopa nini? Niambia nini? Nataka ujinga mimi. Mama Helen. Hey, mke wangu vipi time? Nachelewa hospitalini mpaka na madaktari wafukuze.
Mume wangu na wewe.
Hello. Hello. Oh my God. Time. Eti nani analia tena? Oh, uncle. Uncle vipi? Nini? Nini? Kaka. Nini? Mama nini? Hey, Mike.
Umekaa tena miguu juu ya kochi, unaangalia TV. Huna kazi za kufanya humu ndani? Nakuuliza wewe, huna kazi za kufanya humu ndani? Kwanza, nguo zangu umenifulia? Chakula umepika?
Nimepika dada.
Sasa subiri. Hiki nini? Sio nguo chafu hizo? Nakuuliza, sio nguo chafu hizo?
Dada, lakini hizi nilikuwa sijaziona.
Yaani wewe ungejua sikupendi na kuchukia, ungekuwa umeshaondoka.
Lakini dada,
Shut up. Unaongea kama nani? Wewe si kama usikii tu humu ndani. Kazi yako humu ndani kunifulia na kunipikia.
sio vizuri hivyo Aaron.
Toka. Toka nimekwambia. Na wewe muone kule macho yake kama paka alikusalisha.
Hey, Mwenyezi Mungu, kwani nateseka hivi? Hii yote ni kwa sababu nimefiwa na wazazi ndo nateseka namna hii. Yaani ni bora niende nikamwambia Nelson aje ajitambulishe kwa mjomba. Niko tayari hata kwenda kuishi kwao kuliko mateso ambayo napata mimi jamani.
Rafiki yangu,
Yes.
kama kweli Pinki ananyanyasika kwa sababu yako, jaribu kumtoa kwa mjomba wake uweze kumsaidia. Na isitoshe usisahau usia wa marehemu mama yake. Nelson, jaribu kupanga siku uende ukajitambulishe.
Yeah. Unachokiongea rafiki yangu, naongea ukweli. Hata mimi pia naumia kuona mpenzi wangu anaishi katika mazingira hayo. So, I think I promise you dear. Nitakuja kwa mjomba wako kujitambulisha, lakini acha kwanza nimjulishe mama ili tuweze kufanikisha hili swala haraka haraka. Sawa dear?
Nelson,
Yes.
naomba nisaidie. Nateseka sana. Yaani naomba unisaidie kwa sababu sina mtu mwingine wa kusaidia zaidi yako wewe. Sina sikai sana, nataka niwahi kurudi nyumbani.
It's fine. It's fine. I love you so much.
Mjomba, yaliyopangwa na Mungu huwezi kuyapangua, ni vitu vya kawaida hivi. Naona mimi baba yangu, mama yangu, babu zangu wote sasa hivi wametangulia mbele za haki. Najua huwezi kusahau mjomba, lakini lazima usifikirie sana.
Nafahamu anko, lakini leo inaniuma kwa nini mama wangu amefariki kipindi hiki ambacho sijui hata nini maana ya maisha.
Sawa, kwani tatizo liko wapi? Mimi si nipo. Mama yako najua amekufa, mimi nipo, sipendi huwa nalia bwana. Unajua unanikumbusha sana mimi mbali unapotoa machozi. Pole sana.
Nini kinachoendelea? Sebule chafu, vyombo havijaoshwa, wewe umekaa tu hapo unalia. Hebu inuka kaoshe vyombo huko.
Mama Helon, sio vizuri unavyofanya. Kwani unamfanya mtoto namna hii? Unajua bado sasa hivi kichwa chake kina feeling ya msiba mama yake. Anaona ni unyanyasaji, haipendezi. Sawa, wewe ni babu yako na mama ni sawa. Hatufikiria vipi mtoto namna hii?
Wewe mume wangu mjui mwanao huyu. Malaya kama kitu gani? Hapa ndani hakai. Kila saa kwenye mageti uko nje. Mimi ndio na shida naye hapa nyumbani. Wewe unakuwa huko.
Malaya wenyewe Mama Elon. Anafanyia wapi huyo Pinki?
Kwani wewe una shida hapa mume wangu? Mimi ndio na shida naye.
Siku nakuombea Mungu ulale sehemu nzuri na yenye amani. Ila nateseka mamangu, nateseka. Sina msaada wa mtu yoyote. Nakupenda sana mama.
Shukuru kwa kufahamiana, kutambulisha. Lakini na wewe Pinki. Japo endi kwa friji kuwaletea wageni juisi.
Usijali baba. Sasa tunatoka kupata breakfast.
Sawa, lakini mgeni anapofika ndani ya nyumba kwa siku ya kwanza lazima atie baraka.
Yeah, lakini hapa nyumbani baba.
Hata maji.
Hata siku nyingine hapa nyingine.
Ona na huyo naye. Unakuja mikono mitupu, nikafikiri unawaletea wageni japo juice. Mimi nimefurahi. Ni vyema tukaanza mazungumzo yetu mjomba. Sasa sijui kati hawa manjemba wawili nani amekuja kunyang'anya mjomba wangu?
Okay, uncle. Kwa mtu ambaye nilikuwa nataka kabisa awe mume wangu wa kweli, ni huyu hapa. Anaitwa Nelson.
Sasa Nelson nani? Sana baba yake, isije ikawa majina haya ya kiulia mtaani.
Malizia basi.
Nelson Ngulika.
Ngulika. Oh, karibu sana Ngulika.
Asante sana.
Jisikie hapa ni kwako, jisikie ni kwenu sasa hapa. Huyo binti ni binti yangu mimi, mama yake na mimi tunatoka tumbo hiyo moja. Kwa hiyo amekulia hapa, amesoma hapa, na matatizo yake yote mimi ndio msemaji wake. Karibuni sana.
Asante sana.
Nimefurahi kwa maneno yenu, msimamo wenu. Lakini hiyo isije ikawa mnaongea tu mambo ya kiuni. Napenda mshikamane ukweli, muwe na mapenzi ya kweli. Nitafurahi sana.
Mzee, sisi tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa hekima zako, kwa busara zako, ila sisi tuna mengi ya kuzungumza. Acha sisi tuwaache wapange ili tuje tumalizie kabisa.
Nitafurahi sana.
Baba, na mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha vizuri, kwa maana sikutarajia kama watanikaribisha hivi. So na mimi nitajitahidi nifanye ile swala haraka haraka ili tuweze kukamilisha.
Nashukuru. Lakini pamoja na hayo yote, sisi mila na desturi zetu kikwetu, kuna cha babu na bibi na babu. Japo hawa watu wamefariki hawapo, lakini hicho kinakuja kutafunwa hapa. Na cha mjomba ndio kitakuja penyewe. Wewe si anti ndio natafuna mimi changu. Naye huyo msimuone amekaa kimya chake kipo. Kwa yote hayo mimi nitaandika, nitaweka kwa bahasha, Pinki atawaletea. Mimi nashukuru sana. Haya, mbarikiwe, mwende salama. Msalimie huko na wengine.
Sawa, uncle, kuja basi tutoe mpaka hapo getini.
Haya.
Usifike mbali.
Maana nyinyi mkisema kuwatoa tena basi na teksi mnapanda mnafika mbali. Ndio kutwa nzima hiyo. Wanaonekana wastaarabu. Basi mimi fikira yangu yote nilijua huyu mtoto wa Charabu huyu.
Labda. Wote vidogo.
Nilijua huyu mtoto wa Charabu.
Ah?
Twaweza familia yangu kupendaga watu weupe.
Si ndio chaguzi? Mimi na Mungu inaonekana hata ulivyonichagua.
Nashukuru pia kufahamu shemu wangu.
Una jina zuri.
Oh, lakini alizidi la kwako na wewe pia una jina nzuri shemu.
Asante.
Yeah.
Okay, naweza kupata namba simu?
Basi acha nikutajie sababu ninao kichwani. 0655 85 85 10. Yeah.
Okay, asante. Okay, bye.
Ah. Okay, acha mimi niwahi. Ndugu yangu Chesi, unajua washikaji wa bandaridi bwana, sijui wanatuchukulia vipi. Unaona bwana, lakini hawatuwezi sewe. Kwa gisi tulivyojipanga nini hawatuwezi. Eh? Sasa hivi namaliza kuongea nao vitu ambavyo wananieleza vitu vya kijingajinga. Eh? Okay, anyway tuachane naye.
Aha.
Ulikuwa unasemaje ndugu yangu? Sababu nilikuwa sikusikiliza, nilikuwa nasikiliza wapumbavu.
Tatizo lako mambo mengi sana ndugu yangu Nelson bwana.
Ah, sasa mambo gani rafiki yangu wakati nilikuwa naongea na simu ndugu yangu?
Yaani una
Eh?
Mimi niko nakwambiaje? Sio mfano yule msichana yule.
Ha?
Kwa kweli mimi nampenda sana yule msichana. Sio si ndugu yangu.
Yaani Heron.
Kwa mimi niko nifanye mambo ndugu yangu, mimi nitulie pale nipumzike.
You are lover boy. Unajua lover boy. Hapo hapo umeshapenda ndugu yangu. Eh?
Mimi si kidume bwana ndugu yangu, mimi ni mwanaume, lazima
Pamoja na hayo. Mbona hivyo ndugu yangu? Eh?
sikiza nikwambie ndio rafiki yangu, sawa? Unafahamu mimi ni mwanaume ambaye najiamini sana, au sio? Kwa lazima nikimwona mtu ambaye nampenda, lazima nimpende.
Ndugu yangu mbona wewe una mwanamke tayari? Eh? Shemegi yangu Mwage yuko pale anakupa kila kitu unachokitaji. Eh? Afu mapenzi yetu yanaenda vizuri tu. Kwa nini unataka kumsaliti na kuangukia pande zingine ndugu yangu? Eh? Kwa nini unakuwa kapenda penda kiasi hicho? Eh?
Nelson.
Mr. Lover Boy, Lover Boy. Eh? Afu iko kama umeiga, haujazaliwa nao sababu mdingi wako hana tabia hiyo.
Acha hizo bwana. Wewe vipi bwana? Kwa nini unashinda kujiamini rafiki yangu? Hebu lazima ujiamini. Sasa Nelson, nikwambie kitu.
Yeah.
Niko serious. Sawa? Unajua sio si yani. Naomba nifanyie kila njia ambayo unaifahamu wewe ili niwe na yule msichana.
Oh, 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 oh. Never. Never, never, never for my heart. Me? Siwezi nikamsaliti shemegi yangu Mage sababu ya upumbavu wako. Sababu hiyo ni style yako binafsi. Eh? Mimi siwezi. Wewe fanya mambo yako tu, mimi usinishirikishe hata kidogo.
Unajua nini nikwambie Nelson? Wewe rafiki yangu mrefu sana. Sawa? Nafahamu, nafikiri unafahamu hilo. Lakini tatizo lako wewe rafiki yangu hutaki kunielewa mimi. Sawa? Mimi sio kama Mage simpendi, nampenda sana Mage. Ila kitu ambacho wewe unataka kulazimisha mimi nikifanye, mimi sikiwezi. Mimi nataka yule msichana. Hebu jaribu kufanya kila yote ambacho unakifanya wewe, unachotaka kufanya wewe ili niwe na yule msichana. Kwani unataka kunielewa? Mage atabaki kuwa Mage na yule atabaki kuwa yule. Hebu jaribu kunielewa bwana rafiki yangu.
Okay, it's up to you. It's up to you. Yale ni mambo yako. Huwezi ukanilazimisha mimi nifanye upuuzi. Huwezi ukanilazimisha mimi nifanye unafiki. La.
Unajua nini? Simu inaita sijui.
Yeah, of course. Yes, hello?
Hello, mambo vipi Shem?
Ah, safi. Sijui wewe.
Poa, za siku.
Ah, mimi mzima wa afya. Lete maneno.
Ah, shwari, nilikuwa nataka kuonana na wewe Shem.
Ah, Unataka tuonane?
Ndio.
Ah, lakini haina maneno. Mwambie dadako akulete nyumbani. Ya, mwambie Pinki akulete.
Oh no, nahitaji tuwe wawili tu.
Ha? Tuwe wawili? Lakini shemeji yangu mbona unanitisha jamani?
Hamna kitu shemu.
Ah, okay. No problem.
Sawa.
Haina neno.
Haya, bye.
Poa poa. Ah, mambo vipi shemu?
Poa, vipi hali yako?
Salama. Nimetikia wito shemu.
Kwanza nashukuru sana kwa sababu umeitika wito wangu. Kuna kitu nataka kukuambia shemu.
Ah, kitu gani?
Kuhusu Pinki. Pinki ni malaya. Pinki hakufai, hajatulia hata kidogo.
Shemu wangu. Yaani haiwezekani. Pinki wangu hawezi akawa malaya. Pinki nampenda naye ananipenda pia.
Sikiza nikwambie. Sio kwamba nakutania, wala sio kwamba nasema uongo. Pinki hata nyumbani analala mara moja moja sana.
Shemu, mimi nimeshakueleza ni kitu ambacho hakiwezekani. Pinki hawezi akawa malaya. Vitu vyenyewe ndio umenitia hapa. Eh? Kwa heri, tuonana siku nyingine.
Sikiza nikwambie shemu. Sio kwamba namsingizia ndugu yangu Pinki. Pinki ni mdogo wangu na ninampenda sana. Hata mama anapomwambia amsikilizi, ndio maana mimi nimeamua kuja kukwambia. Pinki hakufai, hebu badili msimamo wako.
Pinki hawezi akafanya haya mambo ambayo unanieleza. Eh? Kwa heri shemu, tuonana siku nyingine.
Okay, shauri yako.
Habari?
Nzuri.
Naweza nikakupa kampani?
Karibu.
Kwa jina naitwa Julai. Mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Hero.
Ni mzuri sana.
Asante.
Hello.
Yes.
Samahani kama nitakuwa nimekuuzi.
Bila samahani.
Nimetokea kukupenda tu ghafla.
Mbona ghafla hivi?
Moyo wangu unasababisha mimi nikupende wewe ghafla. Wewe unanicheka lakini.
Nimefurahi.
Mama, yaani baba mpaka sisi bado hajarudi?
Ameenda kwenye kikao. We malaya. Unatoka wapi saizi?
Shikamoo.
Shikamoo anti, unatoka wapi saizi?
Anti, nilikuwa nimetoka kuangalia marafiki zangu.
Umetoka kuangalia marafiki. Shakataza tabia hiyo wewe.
Lakini mama.
Lakini mama nini?
Mama, mbona dada anaondokaga bila kuaga nao msemi?
We, unaongea kama nani hapa ndani? Tena nyamaza kabisa. Na wewe? Haya, upesi. Jikoni haraka. Na sasa itokee usiniangalie.
Mwanangu. Za huko. Safi tu. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi kujifahamu. Sawa mwanangu, nenda ndani ukapumzike.
Haya.
Pinki. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nataka niende nikakufahamishe mpenzi wangu. So, jiandae ili tuende nikupeleke.
Wapi?
Yupo hoteli.
Maeneo gani?
Yupo JM Hotel.
Okay. Ngoja basi nijiandae.
Furahi basi, mbona hujafurahi?
Amna, nimefurahi. Sijui basi nijiandae au sio?
Tena
Naona wewe ushapendeza.
nataka nikuchagulie nguo ya kuvaa. That is for you.
Utanipendeza.
Itakupendeza sana. Alafu utavaa na ile nyingine ya
Asante.
Basi vaa haraka ili tuende, maana anatusubiri. Na viatu na kuchagulia.
Haya.
Baby, nimekumbuka kitu.
Yes.
Sio kukutambulisha. Huyu ni mtoto wa auntie yule nilikuwa nimekwambia.
Ah, wewe unaniambia siku ile.
Yes, anaitwa Pinky.
Nashukuru kufahamu.
Pinky, my husband to be. Anaitwa Julai.
Nashukuru kufahamu sana shemeji yangu.
Shemeji yangu mzuri, kweli umeumbika.
Asante.
Ningependa sana nikupige kiss.
Mpige, mimi sina wivu.
Alafu wewe?
Okay, inuka basi shemu.
Haya, okay. Okay.
Tena naomba niwapige picha.
Cha nini sasa?
Si ukumbusho Pinky.
Okay.
Mmependeza.
Hebu nione.
Ana.
Nice.
Baby, na surprise yako.
Wow, surprise.
Yes.
Wow, pete ya uchumba. Hii nimefurahi sana baby. Ila sikiza nikwambie kitu baby. Kabla hujanivisha mimi, nataka umvishe kwanza mdogo wangu.
Yeah.
Hiyo imekuja special kwa sababu yani hiyo ni yako. Wote mimi nikavishwa.
Yes. Nampenda sana Pinky. Nataka nione itakapompendeza yeye, najua na mimi itanipendeza hivyo hivyo.
Okay.
Lakini nawapiga picha.
Tena.
Yes. Nataka niione.
Okay. Ona iya ish.
Pete kidoleni. Okay.
Okay.
Mmependeza, imetoka vizuri.
Wow. Cheki, unajua kama amenichonga mimi.
Yani, sasa sikiza nikwambie kitu baby. Zamu yako wewe kutupiga sisi.
Wow. Haya.
Sasa nivishe pete yangu.
Ila kabla mjavishana pete, kiss kwanza. Hey. Unajua mmependeza sana.
Tunaendana eh?
Sana. Na pete sasa nione pete hiyo ki.
Aya.
Unajua mmependeza sana dadangu.
Asante.
Uwe cheki.
Nzuri sana. Asante baby. Sasa nimeamini kwamba kweli tutaoana.
Baby, napenda sana. Bila wewe tena.
Hata mimi nakupenda sana baby.
Okay, tuendelee kunywa.
Okay.
Dada, nimefurahi sana.
Okay.
Kwa leo ni kunitoa out kama hivi. Nimeenjoy. Hapo wenyewe ni siku nyingi sana hatujatoka hivi.
Kweli?
Ila kitu kimoja, tusichelewe kurudi nyumbani.
Hatuwezi kuchelewa. Lakini hata tukichelewa, niko na mpenzi wangu.
Anti utamkuta kavimba.
Lakini nilimwambia kwamba mimi niko natoka na mtu wangu.
Unamjua?
Hello.
Yes, ma'am.
Hebu letea maji kwenye friji. Hivi matunda yako?
Yameisha.
Mbona huwa hamsemi mapema jamani? Kitu kikiisha mnasema mapema. Friji la ngoja.
Lakini mama, hivi kweli mnapenda Pinky aolewe mimi niendelee kubaki hapa nyumbani? Nitabaki mpaka lini?
Haiwezi kutokea mwanangu. Lazima uolewe kwanza wewe. Hiki ndo atakayefuata. Usijali mwanangu.
Kweli mama.
Ndio ninavyokuambia.
Basi sasa nitahakikisha naharibu uchumba wao na nitawafanyia visa mpaka ajute kuzaliwa. Aweza kuolewa kabla yangu.
Na ukishindwa niambie mimi. Kazi yote nitamaliza.
Ah, karibu sana shemu wangu.
Asante.
Ah, hapa ndo nyumbani kwetu. Ah, jisikie uko huru.
Okay, nimefurahi.
Ah, shemeji yangu majuzi umenitisha sana shemeji yangu. So mpaka nikasikia hata, yani sikutaka hata kumuona dada yako machoni.
Kwa nini tena?
Ila leo nimempigia simu aje, lakini sijamueleza chochote.
Okay. Tuachane nayo. Kule unapenda sana Pinki.
No.
Lakini mimi nimekutembelea leo kwanza nipajue hapa unapoishi. Halafu iwe rahisi pindi nitakapoona mimi kuwatembelea.
Ah, oh, thanks. Karibu sana. Jisikie uko huru, hapa ndo nyumbani. Yeah. Pinki nampenda sana. Pinki ndo first lady wangu.
Tena umenikumbusha kitu kimoja. Unajua katika simu yangu kuna wimbo mmoja mzuri sana umeimbwa na Alichoki unaitwa First Lady.
Yeah.
Sasa simu yako sina Bluetooth.
Yeah, of course, hiyo.
Ya basi unaweza kuiwasha ili kutumia wimbo huo. Na wimbo huo nataka nikutumie uwe maalum kwa Pinki.
Nitashukuru sana shemeji yangu. Ya kwangu tayari. Yeah. Tayari huko umetuma? Kweli? Nitaingia muda si mrefu. Ah, wow. Usi Pinki huyu? Pinki anaamua kunifanyia unyama kama huu. Eh? Heron. Pinki anaamua kunifanyizia ujinga kama huu, Heron. Eh?
Huyo ndio Pinki. Lakini Nelson, si nilikwambia Pinki ni malaya? Pinki hakufai, hajatulia.
Oh my God.
Nelson, sipendi kukuona ukiwa mwenye huzuni. Napenda kila wakati uwe na furaha. Na mimi nipo tayari kuziba pengo la Pinki.
Pinki ananifanyia upuuzi. Pinki sio mwanamke wa kunifanyia upuuzi kama huu. Eh? Pinki mwanamke ambaye nilimpenda, nikamthamini, nikampa nafasi ndani ya moyo wangu. Pinki, Pinki, Pinki.
Nakupenda Nelson, naomba unielewe.
Pinki anapuuza maneno ambayo aliongea mamake. Anayapuuza Pinki na kuamua kunisaliti kiasi hichi na kunitenda kiasi hichi. Please.
Nelson, nipo tayari kuwa na wewe na ninakuahidi pindi utakapokuwa na mimi utakuwa na furaha.
Hapana. Okay, please. Nashukuru kwa maneno yako. Naomba nenda na mimi nipumzike.
No, Nelson.
Nahitaji nipumzishe kichwa changu, please. Please.
Nelson. Nakupenda Nelson. Naomba unielewe.
Okay, nashukuru. Naomba acha nipumzishe kichwa changu. Nashukuru, please.
Okay. Basi mimi naenda. Tutaonana siku nyingine.
Yeah, yes. Pink.
Touch me.
Nelson, unaumwa mpenzi wangu?
I said don't touch me. What is your problem?
Nelson. Nelson. Baby. Nelson, una nini? Mbona sikuelewi?
Please, listen to me. Naona hatuelewani, Pinky, si ndio? Naona mimi na wewe hatuelewani, sawa? Nimeshakueleza, leave me alone. Please, don't touch me. Kwa nini waelewe wewe?
Kwa nini? Kwani nimefanya nini mimi?
Listen to me. Sihitaji uelewe ulichokifanya. Sawa? Ninachokueleza ndicho ninachokimaanisha. Kuanzia leo mimi na wewe pass. Omba toka kwangu.
Kwani unanifukuza hivyo lakini?
Oh, okay.
Kwani unataka kunifanyia hivi?
Please. Mlango ile ulioingilia na nahitaji utoke. Please.
Nelson, please, Nelson, usinifanyie hivi.
Hey, hey, nenda nje, nenda nje. Sitaki machozi yako unafiki. Sitaki, toka kwangu, toka, toka.
Please, usiniache hivyo.
Tuelewane. Get out, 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 out. Toka nje. Toka, toka. Toka. Toka.
Nelson, please.
Please, toka.
Nelson.
Shemeji yangu nimekuita. Na imani nitakuwa umetoka kwa jamaa. Lakini naona hauna raha kabisa. Uko tofauti sana.
Ni kweli shemeji yangu. Huwezi kuamini Nelson alivyonifanyia. Nelson amenifukuza kama mbwa.
Nelson ambaye anafahamu mimi? Hawezi. Hawezi kufukuza Nelson. Kwa jinsi Nelson anavyokupenda wewe, itakuwa ni ngumu sana. Labda kuna kitu itakuwa umemfanyia.
Sijamfanya kitu chochote, sijamfanya kitu chochote kibaya Nelson wangu, nampenda.
Sasa amekufukuza kwa sababu gani?
Ameniambia hataki kuniona, anitaki tena.
Nataka kukuona. Okay, usijali shemeji yangu. Mimi nitazungumza naye, sawa?
Shemeji, please, naomba nisaidie. Nampenda sana Nelson na wala sitaki kumpoteza. Naomba nisaidie.
Okay. Usijali shemeji yangu. Okay? Basi wacha nikurudishe nyumbani. Sawa?
Hivi nyinyi ni utaratibu gani ya kuingia kwa mtu bila kupiga hodi?
Samahani, sisi tumekuja kumuulizia Pinki kama amepita hapa.
Hivi hapa ni kwa upiki, eh? Kwanza lenu nyinyi na Pinki dili moja, naomba tokeni kwangu.
Shemeji, kwani vipi?
Nasema tokeni kwangu.
Bwana asituletee hasira zake. Kama hivi tuondokeni.
Ha, tokeni, tokeni. Tokeni. Toka!
Usinywe sana pombe. Kula chakula. Naso. Nimekutoa leo out ili nikuchangamshe. Naona na mawazo sana. Kwani vipi shemu?
Shemu wangu, mimi nimejisikia kuchoka, nimelewa, nataka nikapumzike shemu.
Okay. Twende nikakupumzishe. Naso. Nimefurahi sana kwa penzi lako. Sikutegemea kama utakuwa mtamu kiasi hiki. Hata sijui kwa nini Pinki amekusaliti. Umekisi furaha yangu ambayo ilikuwa moyoni mwangu. Nakupenda sana Nelson. Nelson, muda umeenda sana. Wacha mimi nivae niende, lakini wewe unaweza kulala hapa mpaka asubuhi. Sawa Nelson. Nakupenda sana. Bye basi.
Wewe kinyago, nani kakwambia ujifunike shuka langu? Nakuuliza wewe. Nani kakwambia ujifunike shuka langu?
Dada, mbona unanipiga wakati mimi nilikuwa nimelala tu?
Ulikuja na kitanda hapa. Ulikuja na godoro hapa wewe. Eti nilikuwa nimelala tu. Unataka kulala eh? Nakuuliza unataka kulala? Kama unataka kulala mfuate mamako makaburini ndio uende ukalale. Sio hapa mshenzi.
Umesahau kama mimi ni ndugu yako kweli, unanifanyia hivyo.
Toka kitandani kwangu.
Mimi jamani.
Wewe kinyago. Sihitaji makelele yako. Kama unataka kulala nenda kalale jikoni au chooni, sio hapa. Nimekwambia sihitaji makelele yako. Nimekwambia kama unataka kulala kalale jikoni au chooni. Usinipigie makelele.
Shemeji yangu Helen. Hivi kati ya wewe na Pinki mna ndugu kivipi?
Pinki ni ndugu yangu, mtoto wa anti yangu, amene binamu yangu.
Ah, Nelson.
Yes.
Ina maana wewe ufahamu huyu na Pinki kama ni ndugu?
Yeah, of course niko nafahamu.
Hivi wewe ni kama unawachanganya hawa?
Yes. Nimeshakwambia sitaki kunifuatilia katika maisha yangu. Kwa nini unanifuatilia ndugu yangu? Eh?
Ina maana leo mimi nakuingilia katika maisha yako.
Yes.
Tena sikiza nikwambie Chesi, Nelson ni mwanaume bora sana kwangu, na usifikiri nimemjua leo. Tangu siku ya kwanza amefika nyumbani. Nampenda sana Nelson,
Nelson. Nashukuru. Asante sana. Ila tambua kabisa mimi ni rafiki yako wa dhati. Naumia sana pindi ninapoona unamsaliti mpenzi wako ambaye umetoka naye mbali. Kwa nini unamsaliti?
na nimegundua kitu. Wewe unamtaka Pinki. Kama unamtaka Pinki si umfuate?
Unasemaje? Yaani unasubutu mimi kunitusi? Eh? Okay, nashukuru. Nashukuru.
Nenda bwana. Kwanza huna faida yoyote hapa kwetu.
HS. HS.
Baby, achana naye.
So ndo vipi ndugu yangu?
Kaa, achana naye bwana. Kaa bwana, achana naye.
Kumbe mwanangu umerudi?
Lakini mpaka saa hizi chakula bado, mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi mwenyewe ndo nasubiria chocho. Pinki mwenyewe huko sijui anafanya nini. We Pinki! Pinki! Muda wote tuko.
Sister vipi? Nakusalimia sister.
Chakula bado tu huko.
Ndio namalizia mama.
Oh, mama.
Mwanangu.
Karibu.
Haya. Haya, za hapa mwanangu. Maana ni muda mrefu nimekukumbuka sana baba.
Mama hapa sasa wazima. Labda sijui ulikotokea kaka na shemegi wanasemaje.
Wazima, ila kakako amekubariki wewe kuoa.
Oh.
Kwa hivyo kesho naomba ukanitie Pinki, nimpe pole kwa kufiwa na mamake, alafu niongee naye tujue jinsi gani tutafanya.
Mama, kuhusu Pinki mimi siko naye tena. Na Pinki kanifanyia vitendo vibaya, yani viovu ambavyo havistahili kufanyiwa na binadamu aina yoyote. Lakini nimeshukuru Mungu kanipa mwingine tabibu ambaye ananipenda kama kisi ninavyompenda.
Usinitanie. Pinki hawezi kufanya mambo kama hayo. Labda wewe ndio ulimgeuka.
Mama, kwa kifupi ni kwamba Pinki kapata mchumba ambaye kamvisha pete.
Hayo tena makubwa. Haya, huyo mchumba wako mwingine yuko wapi?
Mama yupo na subiri nimpigie simu ili kesho aje.
Yaani muda wote huo tu unapika nini?
Bado kidogo tu anti.
Alo mpenzi wangu Nelson. Safi tu. Nzuri tu. Mama kaja. Nitafurahi sana kumuona. Siwezi kuja sasa hivi kwa sababu sasa hivi ndio kwanza naingia nyumbani, nikila afu ndo nitakuja. Okay, bye. I love you. Mama, Nelson mamake kaja.
Be. Eh?
Nitakiwa niende.
Nenda mwanangu, tena uvae upendeze, uende kwa heshima na adabu. Ukifika pale goti mpaka chini, umenielewa eh? Sio macho juu juu juu, macho uyatulize, umheshimu vizuri we mama, umenielewa? Uvae tena uvae nguo zako zile za njano nilizokununulia bwana.
Lakini mama,
Sawa?
sasa mama, mimi nitakula saa ngapi ili niende?
Wewe utakula. Ah, wewe kumbe unataka kunichezea.
Mama. Mbona
Bwana wewe mambo ya chakula una kelele, toka. Hata kwa kama mwanangu nakupiga vile vile, kwenda kule. Fanya haraka chakula. Na wewe nje. Nje nasema usinichanganye na kupiga sasa hivi. Ala. Hivyo hivyo tunakukomesha.
Mama, kama jinsi nilivyokueleza hapo awali kwamba nimempata mchumba mwingine ambaye ananipenda kama jinsi ninavyompenda. Basi sio mwingine, ni huyu hapa anaitwa Aaron. Yeah. Aaron.
Yes baby.
Huyu hapa ndio mama yangu.
Nimefurahi kumfahamu.
Na mimi pia.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante.
Nelson, hongera sana kwa kumpata binti mrembo.
Yes, mama.
Sijui tabia.
Oh. Mama, kuhusu tabia hilo ondoa shaka. Sababu kwa muda mchache ambaye nimeishi naye mama, sijamtoa dosari ya aina yoyote. So, kuhusu tabia nampenda kama jinsi ananipenda. Yeah.
Nashukuru kusikia hivyo. Mwanangu, wazazi wako wanaitwa kina nani?
Abe mama.
Na kwa hapa Dar es Salaam sijui mnaishi wapi?
Babangu anaitwa Mr. Mo na hapa Dar es Salaam tunaishi Mbezi.
Mr. Mo.
Ndiyo mama.
Ndio jina kama nishawahi kulisikia. Haya, karibu kwenye familia yetu.
Asante mama, nashukuru nimefika.
Nahisi atakuwa ni Nelson.
Nelson! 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 Nelson!
Vipi sweetie, mbona rafiki yako anakuchunia? Vipi sweetie, mbona rafiki yako anakuchunia?
Usijali baby, ni hali ya kawaida tu, sawa.
Kweli sweetie?
Seche.
Ice cream zipo hizi hapa.
Mambo, mambo.
Safi.
Safi, mambo Pinki. Safi vipi? Wazima. Naona yenyewe mmependeza.
Kawaida,
Na enjoy. Mbona uko hapa peke yako?
kuja pale 16 mbili.
Ah, nimechoka, nimekuja tu kuenjoy. Unajua. Tena Pinki, nataka nikwambie. Please, acha tu nimwambie. Pinki ni mwanamke kama mimi, anayetendewa Pinki hata mimi kinaniuma. Sawa? Na nipasa nimwambie ukweli. Seche, kwani kuna nini?
Ah, hamna kitu shemeji yangu.
Mimi sielewi. Sikiza nikwambie Pinki. Nelson na Heron wako pale. Na kama uamini, twende kupeleka sasa hivi. Wapi? Niache. Niache.
Samahani, naomba kwani mbili. Nakuja.
Oh. Okay. Are you ready? Onyesha mwenzako. Nakupenda. Mchezaji baby.
Ah, you love me.
I love you so much.
Oh.
Thank you.
Napenda sana baby kuwa na wewe.
Thank you so much.
Nakuenjoy.
I love you too. Love you, baby.
Lakini ile una ile kupiga jamaa hauna.
You're so beautiful, baby. So,
Toa mkono. Toa mkono.
Nelson.
what is your problem?
Wewe. Ukiniuliza mimi nataka nini kwako?
Yes, what is your problem?
Wewe mwendo wazimu, hupaswi kumpiga mpenzi wangu.
You will see me.
No, please baby, naomba unielewe.
Si umeamua kufanya hivi.
Bana, bado nakupenda, bado nakuhitaji dear.
Basi niache niondoke.
Please come to me, listen.
Naomba niache.
Bado nakupenda. Please, please dear. Eh?
Yaani bado una mapenzi na huyo unampenda kitu wako.
No. No, dear. Dear. Nakuomba tena, please, please. Come on, come on. Nakuomba please dear. Please, naomba unielewe, naomba unisikilize mpenzi wangu, eh? Mbona unataka kunifanyia hivyo dear? Eh? Tambua wewe ndio unachukua maisha yangu kwa sasa hivi, na wewe ukiniacha nitabaki na nani jamani? Eh? Please listen to me, naomba urudishe moyo. I love you so much dear. Please. Nakupenda sana mpenzi wangu. I love you so much. Bado nakupenda, bado nakuhitaji. Yule nilikuwa nambembeleza tu ili mradi aweze kuondoka dear. Please, nakuhitaji. Nakuomba mpenzi wangu, nakuomba nisikilize. Nisamehe, nisamehe mwenzio, nisamehe.
Kuna message kutoka kwa shemeji Nelson.
Nani kakwambia ushike simu yangu? Nakuuliza nani kakwambia ushike simu yangu? Utakuja kushika na visivyoshikika.
Habari yako auntie?
Salama, habari za jioni.
Salama, samani.
Bila samani.
Nilikuwa nauliza, kuna kakaangu ameniambia yuko hapa, anaitwa Nelson, yuko na mchumba wake. Sema sijui yuko yeye ni yuko room gani.
Ngoja tumwangalie. Nelson.
Yeah.
Sawa, yuko chumba namba 12.
Hivi wewe mpumbavu unakuja kufuata nini humu? Eh? Hivi unaamua kuja huku kuniharibia style yangu eh? Si ndio? Okay, unasemaje? Naongea na wewe nikusaidie nini?
Hivi we Kinyago, mbona unapenda kuingilia mapenzi ya wawili wanaopendana ambao hayakuhusu?
Peron.
Kama yeye ni dadangu. Alafu nakupenda sana. Nelson. Wewe mpenzi wangu, afu nakupenda kweli. Lakini kwa nini umeamua kunisaliti tena kwa dadangu?
It's too late, Pinky. Umechelewa. What?
Pink, please, please. Listen to me. Naomba unisikilize. Unataka kufanya nini, Pink? Bado nakupenda, Pink.
Nipo tayari kumwacha Nelson.
Pink, Pink, please, please, Pink, please.
Usiniue ndugu yangu.
Listen to me. Bado nakupenda, bado nakuhitaji. Eh? Please, please. Niko chini ya himaya yako. Naomba unisikilize mpenzi wangu, bado nakuhitaji, bado nakupenda. Eh?
No, Pinky.
Naomba unisikilize please. Usifanye hivyo, hapana, usifanye hivyo. Eh? Pink.
Nelson.
Usituue Pinky.
Shut up!
No.
Nelson. Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Lakini mpaka sasa hivi sijui nimekukosea nini.
No, bado nakuhitaji Pink. Bado nakuhitaji, eh?
Mamangu amekufa, ameniacha mimi niko na wewe. Kwa nini umeamua kunisaliti?
Mimi bado nakupenda, bado nakuhitaji, bado nakupenda.
Tena kwa dadangu hivyo Pinky. Sasa leo mimi nakufa.
Come on, come on, please. No, na mimi nakuhitaji Pink.
Nakufa Nelson.
No, tambua wewe ndio unachukua maisha. Oh!
Usiniue. No, Pinky. Usiniue ndugu yangu.
Eremia dadangu. Kwa nini ulisahau kama wazazi wetu walizaliwa na mtu mmoja?
No.
Kwa nini umelisahau hilo?
Usiniue ndugu yangu.
Umeamua kunichukulia